Na serikali ya kaunti ya Kakamega kupitia Wizara ya Afya na ile ya Masuala ya Jamii na Jinsia inapania kuwasilisha mswada katika bunge la kaunti hiyo ambao utatumika iwapo utaidhinishwa kuwa sheria kudhibiti visa vya dhulma za kijinsia katika kaunti hiyo. Bramuel Bwire anatuarifu.
Kwenye uzinduzi rasmi wa siku 16 za kupigana na vita dhidi ya dhuluma za kijinsia katika uwanja wa Solio, eneo bunge la Shinyalu, waziri wa afya wa kaunti ya Kakamega Bi Rachel Okumu amefichua kuwa ni kupitia kwa mswada huo ndipo visa vya dhuluma Kakamega vitapungua na hata kurahisisha kesi za aina hiyo, huku akiwataka wawakilishi wadi katika bunge hilo kwa wepesi wa kupitisha mswada huo kuwa sheria.
Waheshimiwa wetu, tunataka tukimbize hiyo sheria tulete kwenu na nyinyi muiangalie ipite, ndio tuwe Kakamega County tuwe na sheria ile itatusaidia, kwa sababu saa hii ukishika watu kama hawa inakuwa mrefu sana kudeal nao.
Kama bunge la Kakamega, naona waheshimiwa wamekuja kwa wingi hapa, tumeamua kwamba tutashikana mikono, ni kama ni sheria tuitengeze, tutaitengeza. Kama ni bajeti, kupeleka pesa katika bajeti, na hiyo ambayo itaonekana kwamba inaenda kuhakikisha kwamba usalama wa jamii yetu, tutahakikisha pesa hiyo iko kwa bajeti.
Mwakilishi wadi wa Sango Kennedy Kilwake, ambaye alisoma hotuba ya kamati ya afya katika bunge hilo kwa niaba ya mwenyekiti Lucas Radoli, akihoji kuwa inasikitisha kuwa kati ya mimba 10 katika vituo vya afya kwenye kaunti hii, 3 ni za wasichana walio na chini ya umri wa miaka 18, huku akihakikishia umma kuwa kutajengwa hifadhi katika hospitali ya Shinyalu ambako wasichana wanaodhulumiwa wanaweza kupata hifadhi.
On an average, 3 out of every 10 pregnant women attending antenatal clinic are adolescents. As the County Assembly, we are committed to working with the Department of Health by allocating funds to coordinate the prevention and response to gender-based violence. The county government is also getting up to recover, setting up a recovery center in Shinyalu Health Center through the support from the Department of Social Service, Youth and Gender. This will assist in effective management of survivors.
Sawia, wito umetolewa kuwafunza watoto wa kiume umuhimu wa kuheshimu wanawake katika umri mdogo ili baadaye kupunguke visa vya ubakaji.
Kama wazazi, tuna jukumu la namna ambayo tunawalea watoto wetu. Tukianza mapema kuwafunza watoto wetu na hasa wale wavulana kwamba ni vyema sana usalama wa dada zao, usalama za kina mama inaanza na wao wenyewe. Itakuwa ni muhimu sana, watakuwa wakijua kwamba wana majukumu ya kulinda jamii. Jamii isiyokuwa na wanaume ambao wanawajibika, jamii hiyo imezorota, jamii imeisha. Na ikiwa tunahitaji kuwa na kizazi cha siku zijazo, lazima tuanze kuwafunza watoto wetu wavulana kuanza kuhakikisha kwamba wanawachunga akina dada, akina mama na hata nyanya zao.
Bramuel Bwire, West TV, Solio, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.